Katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna amefichua anachokipitia kutokana na malimbikizo ya kodi inayodaiwa na chama chake kwa wamiliki wa nyumba kote nchini. Sifuna asema kuwa chama hicho kina afisi 47 katika kaunti zote, lakini hakijalipa karo kutokana na kucheleweshwa kwa fedha za chama na hazina. Asema kuwa ODM haijalipa kodi ya afisi hizo tangu Juni mwaka jana, hiyo ikiwa ni mara ya mwisho kwa chama hicho kupokea sehemu ya pesa zao. Seneta Nairobi asema ya kwamba matukio yamekuwa ni simu nyingi kutoka kwa wenye viti wanaoamini ya kwamba kaunti haitaki kuwapa pesa ambazo wameweza kupatiwa waweze kuwapa pesa hizo. Akiongea Ijumaa, alifichua kuwa hali hiyo imeweza kuzidishwa na ukweli kwamba Rais William Ruto hivi majuzi alidai kuwa pesa hizo zimeweza kutolewa wakati wa mahojiano kati yake yeye na wanahabari katika ikulu yake. Wenyekiti wa kaunti zetu wanatupigia simu kila siku, wanafikiri tunawadanganya kwa sababu rais aliwaambia kwenye vyombo vya habari ya kuwa aliweza kuzitoa pesa hizo kwa msajili wa vyama vikuu, hasa katika vinara vikuu vya wanasiasa. Anukuliwa na gazeti la Daily Nation. Alizungumza katika mkutano na waandishi wa habari jijini Nairobi waliohudhuria pia na makatibu wakuu wengine katika viongozi ama katika vyama kama chama cha Azimio la Umoja, vilevile makatibu wengine wakiwa ni wa chama cha Jubilee. Je, maoni yako ni yapi kutokana na kitendo ama alichokisema katibu mkuu wa ODM Bwana Edwin Sifuna?